Tunaendelea na eNewz Big Story. Sasa mtangazaji mkongwe kutoka hapa East Africa, Salama Jabir, amekuja na show mpya ambayo itakuwa inahusisha mastaa na watu wote ambao ni wakubwa, I mean all celebrities. Atakuwa anapiga nao story nyingi tofauti tofauti kuhusiana na maisha yao, kazi zao na vitu ambao wanafanya, changamoto wanazopitia. Show hiyo itakuwa inaenda kwa jina la Salama na. Hii itakuwa inarushwa kupitia hapa hapa EastAfricaTV. Tumepiga story na Salama na ametuelezea zaidi kuhusiana na show yake mpya ambayo inakuja.
Mi sifikiriagi vitu kama hivyo. Yaani sifikiri kwamba sijui miaka imeenda, sijui imefanya nini. Yaani mi nafanya kitu ambacho najisikia kufanya. Ni kama ninavovaa, ni kama ninavyoongea. Hivi ndo ambavyo nimekuwa nikiongea siku zote. Sio kwamba kwa sababu ni mwaka 2020 basi nianze kuongea tofauti. Au kwa sababu mwaka huu ni 2020 basi nianze kuvaa tofauti. Hiyo ndo kazi yangu. Pengine hiko ndo kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenileta duniani nikifanye. Kwa hiyo nakifanya kama ambavyo nimekuwa nikikifanya miaka 10 iliyopita na ndo ambavyo nakifanya leo kwa sababu nina nafasi ya kufanya na uwezo wa kufanya na platform ya kufanya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. TV ni rangi, au sio? Kwa hiyo sisi tuna rangi katika podcast yetu. Na tukaona tusiiache tu ikawa sauti peke yake, badala yake tuionyeshe kwenye television pia. Kwa hiyo itapatikana kwenye platform tatu. Itaonekana kwenye TV, utaweza kusikiliza sauti kupitia Boomplay, lakini vile vile kama ukikosa kwenye TV baada ya wiki utaweza kuiangalia kwenye YouTube, kwa sababu tunajua saizi mitandaoni ndo kwenye kila kitu. Kwa hiyo watu watakuwa wanapata hiyo nafasi. By the way, huyu ni partner wangu, huyu nafanya naye kazi. Anaitwa Michael kama ulivyosema, na yeye ndo ambaye ana hayo mambo ya teknolojia yote, yeye ndo ambaye unaweza ukamuuliza hayo maswali.
Okay, sawa. MX Carter kama wanavyokufahamu wengi, lakini yeye anafahamika kama Michael. Mambo vipi?
Safi tu mzee, inakuwaje?
Poa. Wazo la Salama na lilikuwaje mpaka linaanza kuboreshwa mpaka kinakuja kutokea kitu ambacho kuanzia Januari 30 kitaanza kuruka kupitia EATV?
Wazo tulikuwa nalo for almost a year, mwaka mzima tulikuwa tuna brainstorm hii idea na Salama na sisi ni washikaji wa siku nyingi, so katika kukaa na kuangalia tukasema kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya pamoja, na ndo wazo likaja na tukaamua kulifanya. Na kikubwa tulikuja pia tukacheki kwamba tunataka kupeleka wapi wazo letu, unajua eh? So tulivyofanya demo ya kwanza na mpaka tukafanya episode 12, tukasema hiki kipindi chetu au podcast yetu tutaipeleka hizi sehemu tatu. Ya kwanza ilikuwa ni Boomplay ambayo ni application ambayo unaweza ukadownload kwenye simu na utaona ukisearch Salama na vitatokea vipindi kadri muda unavyozidi kuendelea na utakuwa unaweza kusikiliza, lakini pia Apple Podcast na Spotify. Na hapo hapo tukasema tusiishie tu kwenye hizi platform tatu, basi tupeleke kwenye YouTube ambapo kuna Watanzania wengi, kuna watu wengi pia ambao wanatumia hii YouTube. So tukafungua channel ambayo inaitwa Ya Stone Town. Ukisearch pale Ya Stone Town utakutana na channel na vipindi ndio vitakuwa vinawekwa humo. Na sio tu Salama na, hatutoishia hapa, tutazidi kuweka vipindi mbalimbali kwenye hii channel yetu ya Ya Stone Town.